Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Waziri, waheshimiwa viongozi wote wa serikali mliopo ukumbini, wadau wa maendeleo, bodi ya wadhamini, kamati tendaji, waalikwa wote, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niseme kwamba kabla ya kuwasilisha mpango mkakati nilikuwa na sehemu nyingine ya kuwasilisha yatokanayo na mdahalo tulioufanya kupitia mradi wetu wa Uraia Wetu, lakini kwa manufaa ya muda naona yote aliyoyawasilisha Lema ni sawa sawa na ninayokwenda kuyawasilisha, lakini kimoja ambacho kilibaki kama yatokanayo, asasi za kiraia zinaomba taasisi za kodi ziweze kuwaona kama charitable organization, sio makampuni. Taasisi nyingi za kiraia zinakutana na changamoto zinapokwenda TRA, zinakuta zina malimbikizo ya madeni. Kwa hiyo hii inaathiri utendaji wao wa kazi kiasi kwamba unakuta wengine wanajilazimisha kuingia kwenye mfumo ambao hawakusanyi zile kodi kwa kuogopa kwamba wakizipeleka wataonekana wana madeni mengi. Kwa hiyo katika mapendekezo aliyoyasoma Bwana Lema, naomba tuongeze hilo la wadau wa asasi za kiraia kuomba kuwa na charitable status. Asante Mheshimiwa mgeni rasmi. Nikirudi kwenye mpango mkakati wa JUAUZA. Mpango mkakati wa JUAUZA wa miaka 5 ni mpango mkakati wa miaka 5 kuanzia 2024 mpaka 2028. Na JUAUZA tunafanya kazi katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni eneo la civic engagement, eneo la pili ni economic empowerment, la tatu ni protection. Na katika maeneo haya JUAUZA imejikita kuhakikisha kwamba inakuza wasichana wenye ulemavu kuweza kuongoza katika sekta mbalimbali. Wakati tunaandika mpango mkakati tuliona kwamba kuna changamoto ya kuwa na wakilishi kwenye sekta ambao ni watu wenye ulemavu. Ndio maana mnashangaa hata mkurugenzi mtendaji sio mtu mwenye ulemavu, lakini ni mtu mwenye ulemavu mtarajiwa. Mgeni rasmi, ningefurahi sana niweze kuielezea kwa undani, lakini kwa manufaa ya muda tutawasilisha kwako mpango mkakati. Utapata muda wa kusoma vizuri na kutushauri. Lakini naomba niseme wazi kwamba mpango mkakati wa JUAUZA wa miaka 5 utagharimu dola za Kimarekani milioni 690, ambayo kwa pesa ya Kitanzania itakuwa takriban bilioni 14. Na hizi fedha zitahakikisha kwamba hii tunayoisema maendeleo na uwezekano wa maisha bora kwa wanawake wenye ulemavu utakuwa na uhalisia. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruksa yako naomba niishie hapa ili tuweze kuendelea na ratiba ya siku ya leo. Asante sana.